Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Uncle Shamte.
Mwenye ukoo wao.
Mtu mwenye ukoo wake.
Watu wenye ukoo wao bana wanaamka na mapya, wanaamka na vitu vyao. Hatujui ni nini, lakini leo naona Diamond amesema kutakuwa na press conference pale kwao Madale. Kwa hiyo manake ana jambo la kuzungumza na waandishi wa habari. Yaani yeye na familia yake, kwa kina Uncle Shamte, kina nani, huenda anaweza kuwa anatoa taarifa ya kuwapokea kina Tiffah, au huenda akawa na taarifa nyingine kuhusiana
Yake. Ya, kwa sababu hiyo ndo taarifa kubwa.
ya ambayo ina trend sana, inaongelewa sana mtandaoni. Au huenda kuna vitu vingine anataka kuvielezea, lakini itakuwa pale nyumbani kwao, yani kwa mamake mzazi.
Au anataka kumzungumzia na Lea Hamisa.
Sielewa. Kwa hiyo unajua mambo ya kifamilia yale, mambo ya kifamilia inabidi saa 6 hiyo tuhudhurie, tujue kipi kinachoendelea pale, anaongea kuhusu nini, kwa sababu ni yeye anasema nina jambo langu la kuongea, na ikaonekana ni wanafamilia, Mama Dangote, kina Uncle Shamte, kina Esma, kina nani watakuwepo familia. Kwa sio yeye labda na WCB, sio WCB kwamba waende kina Mbosso yeye ndio maana mimi nakufanyia kule nyumbani. Hajasema kwamba WCB tunayo jambo.
Ndio maana Uncle Shamte anashusha maujumbe.
Ndio maana kina Uncle Shamte anakuja anatupa vidongo kwamba sisi wenye ukoo tuna jambo letu.
Hatari. Sasa Uncle Shamte bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha yupo yeye, Diamond pamoja na Mama Dangote. Alafu nakuja kuandika kwamba ukoo unakutana Madale kesho, maana yake ilikuwa ni jana, au sio?
Ilikuwa ni jana ya.
Kwamba ukoo unakutana Madale kesho, tutakuwa live kupitia Wasafi TV.
Ukoo unakutana Madale. Kwa na yeye mzee yule yuko ndani ya ukoo.
Uncle Shamte.
Yeye yuko ndani ya ukoo. Kwa sababu unasema kwamba ukoo unakutana, tutakuwa live na yeye mwenyewe yumo kwenye ukoo.
Ya, kwani yeye sio mwanamkoo? Unataka kusema yeye sio mwanaukoo?
Yeye hapana.
Sio mwanaukoo?
Sure. Sio mwana ukoo yule. Hajazaa na mtu, hajazaa na Mama Dangote. Hana damu yote pale nyumba.
Ni mume wewe.
Ni mume lakini Nataka wewe umeniuliza kwamba yeye sio mwana ukoo.
Mbona unataka kuingilia familia za watu?
Yaani hilo niseme hilo ni familia lakini sio mwana ukoo. Kwa sababu mwana ukoo unaweza mwanafamilia lakini sio, yaani kwa kusema ukoo wangu waweza kaenda kumbe kwa kina Diamond.
Okay. Yeye ni mwanafamilia.
Unaona? Kwa yaani hawezi kuingia kule kina Diamond kwa sababu yeye yaani yule ni mume tu kaja, maana muda wote anaweza katokea kikanuka akapita hivi. Lakini wakina Dylan ambao wanasema na ukoo umejaa watabaki kwenye ule ukoo mwanzo mwisho. Hata kama sipopokelewa sasa hivi.
Sasa Dylan ukoo haujajaa?
Dylan ambayo inasemekana ukoo umejaa, yani yeye hata kama kwa sasa hivi hawampokei, lakini yeye atahesabiwa kwenye ukoo ule mwanzo mwisho. Lakini Uncle Shamte zakatokea kutokea, wakajikataa, huyu akaenda hivi na ikawa imeishia pale. Kwa hiyo hapa yeye siwezi nikasema hakuna mawasiliano kabisa, maana kwa ameacha, lakini Dylan itabaki kwa kwamba atakwenda Dylan Nasibu Abdul.
Na kwa hamna mawasiliano tena.
Yeye kwenye ukoo. Yupo kwenye ukoo, lakini Uncle Shamte siwezi nikasema ni mwana ukoo.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond akaja akasema kwamba naam,
Tunakutana wana ukoo.
tukutane pale. Sasa mbona Diamond naye anajua kabisa Uncle Shamte ni mwana ukoo
Mwana familia ile sio mwana ukoo. Yaani hata tukiuli haraka haraka tu pale pale hivi Uncle Shamte anahusikaje kwa kwenye ukoo kina Diamond? Maana yake ni mwanafamilia kwa sababu yupo na mamake na Diamond na hajazaa. Kwa mfano labda tungemchukua Mzee Abduli, kidogo alikuwa na asilimia kubwa sana kuliko Uncle Shamte kwa sababu Diamond ni mtoto wa Mzee Abduli. Alafu Uncle Shamte hajabahatika kupata ni mwana ukoo yani.
kidogo au yeye ni mwana ukoo?
Yeye ndio tukasema kwamba kwa asilimia kubwa Mzee Abduli kama angekuwa na maelewano hivi, yani maana yake ndio ana nafasi kubwa kuliko hata Uncle Shamte. Uncle Shamte ni mwana. Yani siku kikinuka pale, siku kikinuka maana yake anapita hivi. Unajua yani siku kikinuka
Watu wengi aga wanamtania sana Uncle Shamte kwamba anajua kula na matajiri bila
bila kukela wenye mali. Kwa maana yake ndio hivyo. Kwa yule bila kuwakela wenye wanaomiliki zile pesa, kwa sababu unaona yupo anafanya nini nini mpaka anasema wenye ukoo wana ukoo tunakutana kesho.
kwamba anajua kula na matajiri bila kuwakera wenye mali.
Sasa yeye naye yuko kule upande wake kule ukoo wake uko upande mwingine, akitokea kikao cha ukoo ni anaenda. Uncle Shamte yani kwamba ukoo tumeitwa tukafanya kitu fulani, anaenda kule, lakini huku na yeye ni mwanafamilia kwa sababu yupo na Mama Dangote. Kama angekuwa ameshashusha katoto kamoja nini pale, angekuwa ana sauti kubwa sana.
mimi nimezaa, wewe Diamond mwangalie mdogo wako, lipa ada ya mtoto si nini. Angekuwa anatoa amri kwa sababu amezaa na mamake ya Diamond.
Okay.
Lakini sasa hivi bado yupo hivi na hengu.
Huyu anasema kwamba Simba, paka wangu amechora tatuu yako, anadai milioni 1.
Watu wana mambo. Toka kipindi kile jamaa amepewa hiyo milioni, watu washakuwa na wazee watatu, watajichola mno wengine migongoni, kwenye masikio.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond, hiyo miguu yako ni ya Dylan mtupu. Wanagusia gusia tu.
Watu wanakuwa wanagusia.
Eh?
Kweli.
Huyu hapa anasema kwamba kwa hivyo hata Nasibu Junior pia aje, ni kwa sababu si ukoo.
Uko naye itabidi atie timu.
Huyu hapa anasema kwamba, anasemaje? Anasema kwamba awote. Kushamta akaja akasema kwamba fundi tunayemwamini kwa kazi zote za mabomba, maji taka na safi. Huyu hapa Mama Dangote akasema awote. Kwa hiyo huyu hapa sasa kwamba wewe mama wewe, sasa kwamba wewe mama nakupendaga hadi basi. Huyu hapa sasa kwamba nakupenda sana Mama Dangote. Anasema kwamba Bibi Tifa na Nilani. Oyo, Esma Platnumz akaja akaweka wo. Hapa naona kusema kwamba da Esma, huyu baba ananifurahisha lakini much love from Kenya. Kwa sababu kwamba Esma yani kaita ukoo peke yake. Kwa sababu kwamba Esma pesa kidogo mnaita ukoo mzima. WCB for life.
Unapata pesa kidogo unaanza unabadilisha na jina. Watu siku hizi bana, unataka kutrend sana msemo sasa hivi.
Kwamba
Pesa kidogo unaanza. Nimeona mtu mmoja kaposti nani yule Mohamed Dewji kaposti miguu iko kwenye meza, afu kuna mtu akaja aka comment kwamba pesa kidogo tu siku hizi unaanza kuweka miguu kwenye meza. Si ni dharau jamani. Ni hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba mmesikia mzee Abdul anataka Nasibu aoe kabla ajafa.
Mzee Abduli alitoa neno hilo.
Eh?
Kwamba kuna alikuwa anafanya interview akasema nataka na muda umeenda, nataka bidi si apate mke aoe. Mzee Mama Dangote ameshamwambia na pia mzee mwenyewe akasema, kwa inabidi jamaa aoe.
Awe.
Oe.
Jamani yeye ni mgumu.
Sasa hatujui na yeye bana. Sasa una haraka gani?
Wanawake wanamchanganya.
Una pesa zako afu watoto unao. Unaamua tu kuchukua, atafuta hata kitoto kimoja tu akae nacho tu yani, kwa sababu watoto si anao. Mimi ambayo kitu ambacho kinaweza kikanifanya nioe kwa haraka, niwe na mwanamke, labda ni kupata mtoto, kwa sababu umri unaenda na unaambiwa kama ukizaa umri umeenda sana, mtoto anaweza kawa taila haelewi. Yaani mtoto ndio yule ambaye haelewagi darasani, unaambiwa wewe vipi 4 mara 6 halielewi. Yaani hata hajui kitu chochote. Sasa maana yake hicho kidogo ndo kinakuwa kinanipa wasiwasi sana. Huenda mtoto wangu anaweza kawa ndo wale mataila wale. Yaani taila haelewi kitu chochote, lipo lipo tu. Sasa mimi sitaki nifikie hiyo hatua bana. Nataka mwanangu kidogo awe mjanja, awe smart.
Bright.
Yaani akifika darasani ni awe ndo wale wa kwanza wale ni sini nini, ananyosha mkono anauliza vitu kama vile. Sasa chelewa chelewa utakuta mwana sio wako, ndio hivyo manake.
Au sio? Huyu hapa anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba watu wenye kujulikana dunia nzima, Baba Simba na Mama Simba na Simba mwenyewe katika Bino Bakokota.
Bino Bakokota.
Anasema kwamba Tisimba karibu sana Canada. Huyu hapa Nkoshamtakaja akasema awote.
Kashamtela na furaha au ndo anatambulishwa nini? Mbona anatambulishwa hata kwamba mali zote kuanzia sasa hivi mmiliki atakayekuwa anazicontrol atakuwa ni baba Uncle Shamte. Wenda inaweza hata nini, ndio maana mzee ana furaha sana, ukoo tunakutana, ukoo si nini Huenda inaweza kuwa nakabidhiwa hata mali kwamba Wasafi TV, Wasafi Media yote itakuwa chini ya Uncle Shamte, alafu WCB Records itakuwa chini ya Mama Dangote, na mimi itakuwa na miliki kitu fulani.
Unajua mzee anamwamini sana kwa mahali nini.
Kwa hiyo unakuta leo wanafanya mgawanyo fulani au vitu fulani ambao anaweza kuweka Uncle Shamte, utakuwa na kina wewe Uncle Shamte kwenye Wasafi utakuwa na Tifa pamoja na Nilan. Alafu kule kwa Wasafi WCB utakuwa Mama Dangote ya kwako pamoja na Dylan. Alafu huku tena hotelini atakuwa ni NJ pamoja na Fran. Wewe inaweza kawa hivyo.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.